Uwezekano mkubwa sana dili lake likawa limekamilika mpaka muda huu, baada ya kupata taarifa hizi kutoka sehemu ambako tetesi kubwa za klabu ya Simba huwa zinapatikana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sasa kama huyu mtu ni sahihi kwa ajili ya kwenda kulisi mikoba ya Shomari Kapombe ambaye ameitumikia kwenye nafasi hiyo ndani ya klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa. Maana huyu ni mchezaji ambaye ukimtazama kwa kiasi kikubwa unaweza na wewe ukamjaji. Je, Simba inayokwenda kwenye kimataifa kuhakikisha anafanya vizuri, Nasolo Kapama alikuwa anatosha kuhakikisha anakuwa mbadala wa Show Me The Way ama Shomari Kapombe, lakini taarifa zinasema hivyo muda wowote anaweza kutangazwa akiwa ndani ya klabu ya Simba. Nikisalia hapo hapo ndani ya klabu ya Simba bana, kuna taarifa ambayo pia nimeipata mchana wa leo. Kuna watu wamekuja wanawinda saini ya golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba, si mwingine ni Aishi Salum Manula, na hii taarifa inatoka kwa matajiri, moja ya vilabu vikubwa viwili vinavyotoka huko nchini South Africa vinahitaji saini kuhakikisha vinamnasa Aishi Manula. Ni golikipa ambaye amefanya vizuri akiwa na klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa. Je, ni muda wake rasmi sasa wa kwenda kule? Wakati nafuatilia fuatilia ili kuja kuviweka sawa hivi vilabu, nitakuja na taarifa sahihi kesho juu ya kwa nini vilabu vikubwa kutoka South Africa vinamhitaji Aishi Salum Manula na ubora wa yeye kwenda international kucheza kimataifa anao. Hiyo nao ni mada nyingine ya kuja kudiskasi siku nyingine. Baada ya hapo namaliza na mchezaji ambaye alicheza ndani ya klabu ya Simba, si mwingine huyu ni Mnigeria Junior Lokosa, tunamfahamu bana. Yeye alikuweko kule Esperance, lakini mwisho wa siku kwa sasa amepata bahati ya kwenda SuperSport United kuhakikisha anakwenda kuisaidia klabu hiyo ili aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watafanya vizuri.
Na nikukumbusha Peter Joseph, hiyo sio bahati, hii inamaanisha wakala wake halali anafanya shughuli usiku na mchana.
Baada ya hapo naam,
Kipindi klabu ya Simba imemtema, aliamua kuondoka akarudi Kwara United ya pale nchini Nigeria, ambako ameonyesha performance kubwa, na mwisho wa siku SuperSport United wamehitaji huduma yake Junior Lokosa.
naam,
Kwa hiyo one of the best striker, lakini kwa Tanzania kuweza kuonesha uwezo na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya ya Peter, uwezo ukaenda kwa bahati mbaya kwenye vilabu vya kaskazini mwa bara la Afrika hasa vikubwa.
kuonesha makari, naam, naam,
Ni mchezaji mmoja tu mimi nitakiri alienda kwa bahati MVP. Mchezaji mmoja tu kutoka Tanzania alienda kwa bahati Jeussoula, alikuwa ni Adam Salamba.
ambaye ni Adam Salamba, rafiki wa Livet kipenzi.
Naam, kwa bahati. Lakini wote wanaenda kwa performance. Huwezi ukacheza vilabu vikubwa kama vile bila performance yako kuwa kwenye njia. Kwa hiyo naam,
Steve, yani Adamu hakuwa na ubora huo ambao unazungumza.
alikuwa hana ubora huo kwenda kucheza Jeussoula. Mimi nilikuwa mmoja wapo.
Hakika kweli.
Mimi upande wangu nilishawahi kukiri kwamba Adam Salamba kwenye maisha yake ana bahati kubwa ambayo anahitaji kuitumia yeye kwenda kuonesha uwezo. Unajua, ukiangalia umbo la Adam Salamba jinsi ambavyo anacheza kipindi yuko Lipuli, labda angeiva kwa miaka miwili mitatu kabla ya kwenda klabu ya Simba, tungemzungumzia Adam Salamba tofauti. Lakini ametoka klabu ya Simba, amehanya, kaenda Kuwait, na baada ya kutoka Kuwait karudi klabu ya Namungo. Imagine kwenye klabu ya Namungo mpaka anasajiliwa Jeussoula, sidhani kama atimiza game 10 au 15 za kucheza, kufikisha hizo game. Bahati imekuja ya umbo na CV inambeba, amecheza vilabu vikubwa, akaenda zake Jeussoula, amerudi. Na saizi kuna timu nadhani yuko Mozambique kama sijakosea, anaendelea kupambana. Ila kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Adam Salamba, ana ile spirit ya upambanaji day after day na nidhamu.
Nidhamu pia.
Ila ile performance kubwa kwa upande wangu sijaiona tena toka ameondoka Lipuli kwa kwenda kujiunga vilabu hivyo vingine.
Taarifa kutoka Tanzania na mipaka yake kuhusiana taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya usajili, lakini tumezungumza pia kwa nini Adam Salamba amejiunga na timu ambayo ipo katika ligi kuu kubwa ambayo ni zaidi kuliko ligi kuu Tanzania bara. Steve Mkenge amezungumza pamoja na ndugu yangu Peter Joseph mwalimu ambaye amezungumza baadhi ya taarifa ambazo zipo.